Ombea huu mlango wa majira mapya Januari. Usisahau kujifungulia vifungo vya nyota yako kimuonekano katika hiki kipindi cha kuanza mwaka, kipindi cha mapambazuko ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema unapoombea huu mlango wa mwaka, ninajua watu wote saa hii tunaombea mipango na vitu mbalimbali katika mwaka, lakini tunapaswa kujua tupo kwenye kipindi ambacho ni asubuhi ya mwaka, tuko kwenye mlango wa mwaka, na huu ni mlango wa kuingilia. Mwaka una milango miwili mikubwa. Mwaka una mlango wa kuingilia ambao ni Januari, lakini pia una mlango wa kutokea ambao ni Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni milango mikubwa, inahitaji maombi kwa mtu yoyote ambaye yuko kwenye kanisa na anaishi kiroho na anafuata zile taratibu za kiroho. Na ninapozungumza kuombea mwaka kutoka kwenye lango hili, nazungumza habari ya Januari kama pambazuko la mwaka au asubuhi ya mwaka. Mwambie mwenzako asubuhi ya mwaka. Ili kupata miezi mizuri pale mbele, tunahitaji kuombea Januari kama pambazuko la mwaka. Lakini tunapoombea Januari kama pambazuko la mwaka, tunatakiwa kuombea na nyota zetu katika pambazuko, kwa sababu pambazuko lina kwenda na vitu viwili. Kila kunapopambazuka vitu viwili vinakuwa pale. Pambazuko linainuka pamoja na nyota ili kutangaza siku na masaa yaliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vitu ambavyo vitapatikana mbele yetu au tutavipata kule mbele vinategemea na pale tulipopambazukia, pale tulipoanza. Sasa kwa sababu ya muda si mrefu, tunatakiwa kuingia tena ibada ya tatu. Nianze na wewe kwenye kitabu kile cha Ayubu, Ayubu mlango wa 7. Nitaenda kwa haraka haraka sana, nitatumia dakika chache sana kwa sababu somo letu ni pana na hatuwezi kujifunza lote kwa siku moja, wala hatuwezi kujifunza kwa wiki moja, lakini tuangalie kwa uchache sana. Unapoombea majira haya mapya ya mwaka, ombea pambazuko la mwaka, basi ombea na nyota yako, jifungulie vifungo vya nyota. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo adui anaweza akafanya vitu na mwaka huu ukawa umebadilika tu namba, lakini wewe ukabaki kwenye shida, ukabaki kwenye giza. Hatutaki kubaki kwenye mwaka uliobadilika namba tu, tunahitaji kubadilika kutoka kwenye pambazuko. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 7 mstari wa 3 na wa 4. Mlango wa 7 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, na vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini, nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusoma. Ni vivyo hivyo, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, na nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Fungua Ayubu mlango wa 3 na mstari wa 8 na wa 9. Tafundisha kidogo sana kwa sababu ya muda, alafu tutaingia kuomba kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: na waulani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza kuombea pambazuko lako na nyota ya pambazuko lako, Januari ni pambazuko la mwaka au ni asubuhi ya mwaka, na Mungu ametupa nafasi hii kuona miezi iliyoko mbele. Mahali pa kuweka maombi ya msingi katika mwaka ni Januari. Januari kama pambazuko la mwaka ndipo mahali ambapo Mungu ameachilia tena neema kwa mtu fulani, yule ambaye ameingia ndani ya huu mwaka, juu ya mipango, juu ya miezi iliyoko mbele, aweze kufanikiwa. Lakini ili kuweza kufanikiwa katika mwaka au kuona mipango yetu inaenda vizuri, Ni lazima kile ambacho Mungu aliachilia kupitia nyota zetu, kile ambacho Mungu aliachilia kupitia yule malaika aliyemtuma na kwetu kwa ajili ya mwaka huu, kutoka kwenye mwanzo huu wa mwaka, ni lazima tuingie maombi kuombea pambazuko ili kuachilia kile kitu na kutembea na yule malaika wa nyota uliyepewa, kutembea naye katika mwaka. Sasa tunaposoma Biblia hapa tunamwona Ayubu. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 7, ndivyo nilivyopewa siku, nimepewa miezi ya ubatili kuwa fungu langu, nimepewa masiku yenye kuchokesha kama sehemu yangu ya maisha. Na hizi siku zimeendelea kuwa ndefu kwa sababu usiku umekuwa mrefu sana. Usiku umekuwa mrefu sana. Ukifuatilia sana kwa msoma Biblia, kati ya usiku na mchana, kilichopewa ufupi au kilichopewa nafasi ndogo ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza utagundua wakati Mungu anaratibisha mbingu, alikuwa anaziweka mbingu, alitengeneza mianga miwili mikubwa, mmoja utawale usiku na mmoja utawale mchana. Ule mmoja unaotawala usiku, Biblia inasema ulikuwa ni mdogo, na ule unaotawala mchana ulikuwa ni mkubwa. Sasa Ayubu alipita kwenye kipindi cha usiku kuwa mrefu. Mwambie mwenzako, usiku kuwa mrefu. Aliunganishwa na masiku yenye kuchokesha, miezi yenye ubatili. Na alipokuwa anapita kwenye kile kipindi, Biblia inasema Ayubu akawa anasema, ninaona ninapolala nalala kitandani nageuka huku na huku, kwa sababu usiku umekuwa mrefu, masiku yamekuwa ya kuchosha, miezi imejaa ubatili. Alichokuwa anasubiri ni kitu kimoja. Biblia inasema alisubiri pambazuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisubiri pambazuko. Kwa nini? Kwenye pambazuko ndipo mahali mtu anaweza kutangaza tena upya juu ya maisha yake na mazingira ya maisha yake kule anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Januari ni pambazuko la mwaka. Kama Januari ni pambazuko la mwaka, tunaona Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema wale wajuao kuulaani mchana walipotumwa au walipoletwa waje walaani mchana, walilaani mchana, lakini hawakulaani mchana ulipofika saa 6 au saa 7 au saa 8. Waliulaani mchana kupitia nyota ya mapambazuko yake. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja kulaani mchana kwa kulaani nyota ya mapambazuko. Walilaani ile kulipopambazuka asubuhi, wakalaani ile nyota iliyopambazuka na yale mapambazuko, ili mchana huyo atakayefika mchana akute giza, atakapotafuta mwanga asiuone. Sasa Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 38, nitakupa mstari labda moja tu au miwili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. 38 mstari ule wa 12, mstari wa 12 na wa 13, labda tusome pale tu hiyo mistari miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Ayubu, Mungu anazungumza na Ayubu. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza unakuta Mungu anazungumza na Ayubu. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, akaanza kumuuliza ni nani huyu atiaye mashauri giza? Sasa alipokuwa anaeleza yale yote, soma mstari wa 12, mstari wa 12 na 13. Biblia inasema hivi: Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Hubadilika mfano wa udongo chini ya muhuri, vitu vyote vinatokea kama mavazi. Je, umeiamuru asubuhi? Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. Siku za mwaka huu zilianza tarehe 1 Januari. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Pambazuko linalozungumzwa pale ni moja, lakini siku ni nyingi. Kuna mtu ananielewa? Anasema umeamuru asubuhi na umeyajulisha mapambazuko mahali pake tangu siku zako zilipoanza. So many days pale anaeleza, lakini imebebwa na pambazuko moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye pambazuko ndipo mahali ambapo mtu anaweza akaconnect upya. Alichokuwa anasubiri Ayubu pale, anajigeuza kitandani na kitandani. Biblia inaeleza pale sio kwamba ilikuwa ni usiku mmoja, no. Kipindi cha mwaka, maana anasema miezi yenye kuchosha.